Mtoto asubuhi asubuhi umeshika tama, uchuro kazini hujakwenda, mbona una nini?
Samahani, nimeingia bila kugonga.
Umenishtua. Nilikuwa najiuliza tena kulikoni huyu binti ndo tuseme ndo amenizoea sana au? Sema kilichokuleta.
Nimekuja kukuaga leo, mimi ndo nasafiri naenda kuchukua ule mzigo, maana ulikuwa umeisha kabisa.
Ah, basi kila la heri, ila muhimu sana usije ukasahau kuniletea perfume yangu. Tena uniletee kabla hata ndoa yangu haijapita.
Wewe tena
Mie huyo.
waacha we.
Tena bora wewe usifike, ila mzigo ufike. Wewe ubaki huko huko, ila mzigo wangu, perfume yangu ifike.
Sawa basi, wacha mimi niwahi, maana boda iko nje anasubiri muda mrefu.
Sadala, unaenda wapi?
Kwani kuna tatizo mke wangu?
Unakwenda wapi?
Mwaka huu nimepatikana.
Umepatikana haswa. Yaani mambo bado ya moto, hayajapoa Sadala. Una matatizo gani? Yaani hili jambo halijaisha, unaamua huyo kuondoka. Sasa mimi nina jambo la muhimu sana kuongea na wewe leo.
Jambo gani?
Nataka ndoa.
We hali yangu unaijua jinsi ilivyo. Mimi pangu pakavu tia mchuzi. Wewe ndo hondo hondo mlezi wa wana. Fanya wepesi kwenye hilo jambo, ndoa itapita tu.
Haya, lini nilifanya uzito? Kwani mimi ndo ninayetia wepesi? Haina shida. Chochote unachotaka mimi nifanye nitafanya.
Okay, hakuna shida. Jambo la kwanza kabisa, wewe nipatie mahari, mimi nipeleke kwenu. Alafu usisahau kununua mazagazaga kwa ajili ya harusi.
Hiyo usinifundishe, mwenyewe najua. Na ana bahati. Tena ana bahati sana. Ningekuwa mimi na wewe tayari tushaoana, ningeua mtu leo.
Kwa hiyo bado na yale yale.
Yamemalizwa na nani?
Nipelekee machungwa ndani, nakuja.
Shika.